Nimekualikeni hapa kwa ajili ya kutoa taarifa yetu ya miezi mitatu kuanzia mwezi wa 10 hadi mwezi wa 12 mwaka 2020. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Temeke katika kipindi cha mwezi Oktoba 2020 hadi Disemba 2020 imeendelea na majukumu yake ya kuzuia na kupambana na rushwa kulingana na sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007 na imefanikiwa kutekeleza majukumu yake kupitia madawati yote ikiwa ni pamoja na uchunguzi, uelimishaji umma pamoja na uzuiaji wa rushwa. Katika uchunguzi na mashtaka kwa kipindi hicho, TAKUKURU mkoa wa Temeke jijini Dar es Salaam imepokea jumla ya taarifa 137 zinazohusu vitendo vya rushwa. Katika kipindi hicho, mahakama za mwanzo, idara za ardhi za halmashauri ya manispaa Temeke na manispaa Kinondoni pamoja na taasisi binafsi ndizo ziliongozwa kwa kulalamikiwa. Kwa mujibu wa taarifa hizo, majalada mapya ya uchunguzi yalifunguliwa na uchunguzi unaendelea katika hatua mbalimbali. Katika kipindi hiki, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Temeke imefanikiwa kuokoa fedha kiasi cha shilingi milioni 23,182,000. Fedha hizo zimeokolewa kutoka katika chunguzi mbalimbali kama vile fedha za SACCOS na fedha zilizodhibitiwa kutoka idara ya elimu. Aidha, TAKUKURU mkoa wa Temeke kwa kipindi cha mwezi Oktoba hadi Disemba imefanikiwa kufungua jumla ya kesi mpya 4 na kuweza kushinda kesi 2 ambazo zimemalizika mahakamani. Kesi ya kwanza ilifunguliwa katika mahakama ya wilaya Kigamboni tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2020. Kesi hiyo ni namba 84 ya mwaka 2020 inayomhusu Anna Michael Magesa ambaye ni mweka hazina wa kikundi cha Ebeneza B kilichopo mtaa Vijibweni ambaye alifikishwa mahakamani kwa kosa la kufuja mali alizodhaminiwa kinyume na kifungu cha 314 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya kanuni za adhabu sura namba 16. Ana alichukua fedha kiasi cha milioni 37,603,000 alizokuwa amepokea michango kwa wanachama kwa mwezi na marejesho ya mikopo ili aweze kuzitunza katika akaunti ya benki, lakini badala yake alitumia fedha zote kwa manufaa yake binafsi. Kesi ya pili ilifunguliwa katika mahakama ya wilaya Temeke tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2020. Hii ni criminal case namba 384 ya mwaka 2020 inamhusu Christina Methon Mwamengo ambaye ni afisa mazingira wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ambaye alifikishwa mahakamani kwa kosa la kuomba na kupokea rushwa kinyume na kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza a na cha kifungu kidogo cha pili cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Christina aliomba rushwa ya shilingi 240,000 kutoka kwa mwananchi mmoja ili amsaidie asilipe faini iliyokuwa inamkabili, na kisha Christina alikubali kutanguliziwa kiasi cha shilingi 160,000, kiasi ambacho alikipokea na kutiwa nguvuni. Kesi ya tatu ilifunguliwa katika mahakama ya wilaya Kigamboni tarehe 1 mwezi wa 12 2020, na kesi hii ni namba 80 ya mwaka 2020 inayomhusu Majuma Fadhili Mohamed ambaye ni mshauri wa mahakama ya mwanzo Kigamboni kwa kosa la kuomba na kupokea rushwa kinyume na kifungu cha 15 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa ya mwaka 2007.
Mwajuma aliomba kiasi cha shilingi 250,000 ili aweze 250,000 aweze kumsaidia mwananchi mmoja ili mtoto wake aweze kushinda kesi iliyokuwa hapo mahakamani. Na kesi ya mwisho, kesi ya nne, ilifunguliwa mahakama ya wilaya ya Kigamboni tarehe 17 mwezi wa 12, kesi namba 85 ya mwaka 2020, na inamhusu Rose Tobias Msovela na Mwanaisha Mpamba ambao ni washauri wa mahakama ya mwanzo Kigamboni. Kwa pamoja walifikishwa mahakamani kwa kosa la kuomba na kupokea rushwa kinyume na kifungu cha 15 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Bi Rose na Bi Mwanaisha waliomba rushwa shilingi 93,000 ili wamsaidie mwananchi mmoja aliyekuwa na kesi katika mahakama hiyo aweze kushinda kesi yake. Katika kipindi hiki TAKUKURU mkoa wa Temeke imefanikiwa kushinda kesi mbili ambazo zimemalizika mahakamani. Kesi hizo ni criminal case namba 4 ya mwaka 2019 iliyofunguliwa katika mahakama ya wilaya Temeke inayomhusu Yusuf Aruna, Daniel Julius na Dennis Palike ambao ni maafisa wa mazingira wa kujitolea wa manispaa ya Ilala, lakini walikuwa wanafanyia kazi za kutapeli wananchi katika manispaa ya Temeke. Kwa hiyo walikamatwa na kufikishwa mahakamani na baadaye kesi ilipomalizika walipatikana na hatia na kupewa kifungo cha nje. TAKUKURU mkoa wa Temeke imeweka mikakati ya kipindi cha Januari hadi Machi 2021 ya kudhibiti vitendo vya rushwa katika mkoa wetu, ikiwa ni pamoja na kuangalia njia bora ya kuweza kutokomeza vitendo vya rushwa katika miradi mbalimbali iliyopo katika manispaa ya Temeke na Kigamboni, ikiwemo miradi ya elimu, maji, ujenzi wa miundombinu, ukusanyaji wa mapato na manunuzi ya umma, mali asili na utalii, madini, viwanda, biashara na kuimarisha biashara katika eneo letu. Pia tutaangazia uwekezaji pamoja na miradi ya kilimo, mifugo na ushirika. Kadhalika, TAKUKURU mkoa wa Temeke imepanga kuwafuata wananchi katika maeneo yao. Kama mlivyosikia mkurugenzi mkuu alisema kwamba sasa hivi TAKUKURU tutajipanga kufanya elimu kwa umma na kusikiliza kero za wananchi kwa kuwafuata kule waliko, na tumeshaanza kufanya hivyo. Wiki iliyopita tulienda hapo maeneo ya Chamazi, tulikutana na wananchi na kusikiliza kero zao. Kwa hiyo hiyo ndiyo mikakati tulionayo, na hawa wananchi tutawafuata mara mbili kwa mwezi, wiki ya kwanza ya mwezi na wiki ya mwisho ya mwezi husika. TAKUKURU mkoa wa Temeke inatoa wito kwa wananchi wote kuendelea kutoa taarifa za vitendo vya rushwa kupitia mitandao yote ya simu kwa kupiga au kutuma ujumbe mfupi kwa namba ya bure ambayo ni 113 na kufuata maelekezo ama kufika ofisi ya TAKUKURU iliyopo jirani na hapo alipo.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here.